Kwingineko ni kwamba serikali ya Sudan Kusini imetoa wito wa kuangaziwa upya kwa gharama za mizigo na amana za makontena katika Ukanda wa Kaskazini mwa Afrika, ikiwa ni juhudi za kupunguza gharama kubwa za kufanya biashara na kuimarisha biashara ya kikanda. Balozi wa Sudan Kusini nchini Kenya, Anthony Kon, alionya kuwa gharama hizo za juu zinasababisha wafanyabiashara wengi kuacha mizigo yao katika bandari ya Mombasa.
Wasiwasi umetanda kwa wafanyabiashara kutokana na gharama za usafirishaji makontena kwenda nchi jirani Ukanda wa Kaskazini mwa Afrika. Balozi wa Sudan Kusini nchini Kenya, Anthony Kon, ameonya kuwa gharama hizo za juu zinasababisha wafanyabiashara wengi kuacha mizigo yao katika bandari ya Mombasa, huku muda wa siku 28 tu ukitolewa kwa kurudisha kontena tupu. Baada ya muda huo, gharama za kucheleweshwa huongezeka kwa kasi.
My presence here today, therefore, reflects not only a diplomatic responsibility, but also a personal commitment to strengthening the efficiency and affordability of trade for the people of South Sudan.
Alisisitiza kuwa kupunguza gharama za vifaa na usafirishaji kutaimarisha ufanisi wa uagizaji na uuzaji bidhaa nje ya nchi na kuifanya Sudan Kusini kuwa mshirika wa kuaminika katika biashara ya kikanda.
The total cost of shipping, handling, and clearing of goods is 2 to 3 times the value of the goods themselves, which forces some of our importers to abandon containers at the port.
Mkurugenzi mtendaji Dr. John Deng aliongeza kuwa gharama hizo ni pamoja na ada za usafirishaji, changamoto za ushughulikiaji miundombinu duni na wizi wa makontena zimeifanya Sudan Kusini kuwa mojawapo ya maeneo ya gharama kubwa zaidi ya kusafirisha mizigo katika Ukanda wa Kaskazini.
And the cost of this on the economy and how it is entrenching the people of the consuming country, and for this case South Sudan, into poverty cannot be underestimated. In response to this, an official request from South Sudan Revenue Authority to the Northern Corridor, the Secretariat has proudly convened this workshop to explore practical and collaborative interventions to bring this situation under control. And that's why we are here from various backgrounds. We are quite diverse, and if all of us agree on an acceptable framework to resolve this situation, I'm sure the people of South Sudan shall have been saved from spending extra amount of rare dollar on buying our goods. That means taking them out of poverty.
Representing South Sudan Revenue.